Viongozi katika kaunti ya Makueni wamekosoa pendekezo la kutaka pesa zinazokusanywa kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo kugawanywa kwa asilimia 50 na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Wakiongozwa na seneta wa kaunti hiyo Dan Maanzo na mbunge wa eneo la Kaiti Joshua Kimilu, viongozi hao wamesema mkakati maalum wa kugawanya mapato miongoni mwa kaunti jirani za Makueni, Taita Taveta, Kwale na Kitui unapaswa kutayarishwa. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mkusanyiko ufuatao wa habari kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Ugavi wa mapato kutoka mbuga ya kitaifa ya Tsavo unaibua wimbi la mzozo, huku viongozi kutoka kaunti ya Makueni wakiongozwa na seneta Dan Maanzo, Joshua Kimilu ambaye ni mbunge wa Kaiti na mwakilishi wadi wa Ivingoni Nzambani Kibwezi Mashariki Harrison Mutie wakisema wakazi wa Makueni wanaendelea kuvumilia athari za mzozo baina ya binadamu na wanyamapori na hakika hawafai kupuuzwa.
We really want not to have any more deaths or injuries or destruction of fruits by wild animals. And it is very, very important that Mutua now takes action, now that is the new minister for wildlife.
Watuwekee fence ya kutosha. Mahali serikali imefaulu kuweka fence na inatenganisha binadamu na wanyama, na shamba yetu ni kidogo kuliko ya wanyama. Ya wanyama ni kubwa sana, wakirudisha wanyama huko watakaa.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa ameonyesha nia ya kuunga mkono utekelezwaji kamilifu wa maktaba wa makubaliano ya pamoja ya walimu, kutambua umuhimu wa kuangazia maslahi ya walimu.
When you come here as leaders who appreciate the value of teachers, lazima tutawakilisha kule mbele. And for me, my passion is to ensure that our teachers are both in primary and secondary schools, their welfare is actually addressed fully.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanza kusambaza chakula cha msaada kwa wakazi, familia na shule zilizoathiriwa na ujambazi huko Chesogon, eneo la Pokot ya Kati, kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Kama gavana nitachukua jukumu langu kuona kwamba tunashirikiana na viongozi wengine. Yale itatakikana tufanye lazima tutafanya kwa uwezo wetu wote kama kaunti na serikali kuu, lazima tufanye, tuone kwamba shule zote hii imefunguliwa na pia amani imedumishwa katika sehemu hii.
Kwingineko, Askofu Mkuu Makarios wa kanisa la Orthodox Dayosisi Kuu ya Nairobi ametoa wito kwa wazazi kuwa waangalifu na kuwafuatilia watoto wao wakati huu wa likizo ndefu.
Parents who are here present because they are giving me this very wonderful chance to assist their children in education.
Hatimaye serikali ya kaunti ya Mombasa kwa ushirikiano na wadau waliandaa shughuli ya kusafisha ufuo wa bahari huko Nyali Beach ili kuhamasisha watu kuhusu uchafuzi wa plastiki.
The government, we are also finalizing on the beach management bill that will give responsibilities to hotels and any commercial enterprise that is at the beach and the groups that are working here to ensure kuwa ile sehemu yao ya bahari wameweka safi.
So to invest in recycling practice, because plastic again is wealth. And so we also have very, very good companies that are able to recycle plastic into other reusable materials.